Siku akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe pia.
Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Pate sala ya siku.
Sala ya siku inatoka ukurasa wa 581. Tuombe sote. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa kutupatia Yesu awe mkate wa uzima. Tuletee nguvu za Roho Mtakatifu ili tuwe na ujasiri wa kushuhudia ukweli wa Injili wakati unaofaa na usiofaa, na kwa mfano wa maisha yetu tuwaongoze wengine wengi kwenye kujua wokovu wa Mwokozi wetu Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tutaendelea kwa sala ya kuomba amani. Page 28 ile ya pili. E Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mapatano, kukujua wewe ni uzima wa milele, kukutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Utulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili sisi tukiutumainia ulinzi wako tusiogope nguvu za adui wowote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuendelee kuomba neema ile ya pili. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishie milele, uliyetujalia tuione siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe. Tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Taendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu. Mungu mwenye enzi utawalaye mataifa yote, na ya kwamba Watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue ukweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Kwa Kristo Bwana wetu tunaomba tukiamini. Amen. Tutaenda kwa ajili ya sadaka, matoleo ya sadaka na fungu la 10. Tunaomba mukija mbele tutaimba ile nyimbo ya kumtegemea Yesu namba 16, kumtegemea Mwokozi. Tunapotoa sadaka katika tenzi za rohoni namba 16, kumtegemea Mwokozi. Kwa hivyo tuje kwa hivyo tusimame kwa ajili ya wimbo hiyo, alafu tuje tutoe sadaka. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake ni raha moyoni. Yesu, Yesu naamini, nimemwona kabisa. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Umetoa saa ile Sunday school. Si umetoa Sunday school.
Ahadi zake, Bwana,
Yesu,
Asante kwa
Yesu,
mimba yake Bwana, mtetee na atapatikana kupitia ahadi unazopitia nyumba yake na neno lako.
ahadi
Vilivyo vyako Bwana twakupa wewe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya dhabihu hizi ambazo Mungu imekupendeza kwamba tuweze kukuletea katika madhabahu yako. Baba wa mbinguni, tunaomba uzipokee dhabihu hizi. Dhabihu hizi Bwana zikatumike kwa ajili ya ufalme wako. Na wale wote Mungu waliohusika katika dhabihu hizi, Baba wa mbinguni, ukawabariki waingiapo na watokapo. Waonekanie Bwana katika sehemu zao za kazi, waonekanie Mungu katika biashara zao. Bariki nyumba zao na watoto wao, wawe watu wa baraka katika ulimwengu huu. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen.
Asanteni kwa kuja kanisani siku hii ya leo na kwa imani kuja kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni kama kisu ambacho kinakata sehemu mbili. Mwingine anakatwa huku na mwingine anakatwa huku, lakini ninapokata neno la Mungu huwa maisha yetu yanakuja kuwa mazuri na yanampendeza Mungu tukinyenyekea na kutii. Si kwa ubaya, lakini neno la Mungu ni kama upanga ambao unakata na unakata kote kote. Kwa hivyo katika article 33 tutasoma, alafu tupate nyimbo, ibada itaishia hapo. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda na kutoa faraja ya milele na tumaini kwa neema, awafariji mioyo yenu na kuwathibitisha katika kila tendo na neno jema. Na tuseme sote, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Wimbo wa kutoka 373 ambayo inasema mteteeni Yesu. Katika tenzi ni namba 71, wale wako na tenzi za roho.